Ndugu mtazamaji wa Sauti ya Uponyaji, tulikwambia usitoke kwenye TV yako kwa sababu kuna mambo mazuri kupitia hapa hapa Mlima Sinai, kupitia mtumishi wake wa Mungu Nabii Joshua, kuna mambo mazuri yanaendelea hapa hapa Mlima Sinai. Si kwingine, nina kijana hapa. Kijana huyu ni kipindi anakuja nilimuona akiwa na vipele mwili mzima. Lakini nikaona mtumishi wa Mungu Nabii Joshua akiwa amemtabiria kuwa kesho utakuja ukiwa vipele hivyo vimekauka kabisa. Lakini kwa macho yangu kesho alivyokuja nikamuona amekauka, vile vipele havipo tena. Nikaona nimfuate nimuulize ilikuwa kuwaje hivyo vipele, yani chanzo chake ni nini? Ngoja tumsikilize yeye mwenyewe. Je, ilikuweje mpaka hivyo vipele vikampata na vilimpata kwa njia gani? Kaka, habari?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Nilikuona siku zile mtumishi wa Mungu akikutabiria, lakini ulikuwa na vipele, alikwambia kesho utamka ukiwa mzima na kesho ukaja ukiwa mzima kabisa. Kwako kwanza hivyo vipele utuelezee ilikuwa kuweje mpaka ukapata huo ugonjwa? Yaani chanzo ni nini ya huo ugonjwa?
Sawa. Huu ugonjwa ulianzia sehemu za siri.
Ndio.
Ulivyoanzia sehemu za siri mimi nikachukulia ni swala la kawaida.
Ndio.
Lakini baada ya siku kwenda sehemu zangu za siri zikawa zinakuwa zinanenepa.
Ndio.
Ikafikia sasa sehemu hata kuvaa suruali nikawa naona ni kipengele kwa sababu sehemu za siri zimenenepa kuzidi kawaida. Nikaendelea hivyo, ikafikia sehemu hata kukojoa sasa ikawa ni kipengele.
Ndio.
Ukitaka kukojoa maumivu makali unaweza ukaning'inia paka na vidole.
Ndio.
Maumivu niliyokuwa nasikia, nilikuwa nasikia maumivu makali kabisa. Nilivyoenda hospitali wakaniambia kwamba naumwa magonjwa ya zinaa.
Ndio.
Lakini tena walivyowapima magonjwa ya zinaa wakayakosa.
Hamna.
Wakaniambia una UTI. Nikachukua vidonge vya UTI lakini hali ikazidi kuwa mbaya kabisa.
Ndio.
Hali ikazidi kunichanganya sasa paka nikawaza labda nitumie njia zingine. Nikampigia simu babangu, babangu ni mganga wa kienyeji, yuko kule Chato. Akaniambia zinabidi upande gari haraka sana uje ili upate matibabu.
Ndio.
Lakini nikakaa nikafikiria, nikakaa kama siku mbili. Baada ya hapo mtumishi wa Mungu Joshua akaja. Alipofika hapa akawatabiria, kwa baadaye na mimi akaniona.
Ndio.
Alinitamkia jambo moja kwamba utakuwa sawa. Baada ya hapo nilitoka nikaenda nyumbani.
Ndio.
Nilipofika nyumbani, sehemu zangu za siri zilikuwa zimenenepa zinakaribiana na hapa kwenye mkono.
Ndio.
Ule usiku nimelala nikashangaa panapasuka. Palivyopasuka nikatoa ule uchafu uliokuwa umetoka, nikalala. Lakini tena kesho yake asubuhi nikaona maajabu mengine.
Ndio.
Hii mikono yangu hii ikaamka imebadilika hali.
Vipele vikakauka kabisa.
Vikakauka, lakini tena usoni hali yangu ikawa shwari kabisa.
Ndio kama hivyo ulivyo.
Ndio kama hivi nilivyo. Nikaenda hospitali, huwa akanisafisha, lakini hata aliyekuwa ananisafisha alikuwa anashangaa sana, huu ni ugonjwa gani?
Ndio.
Maana yake hajawahi kuona ugonjwa, lakini ameanza kuonea kwangu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi hapa nilipo mimi sisikii maumivu yoyote, nipo vizuri kabisa. Na sehemu zangu za siri zimerudi kama zilivyokuwa mwanzo.
Ndio. Na baada ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, nakumbuka jana aliongeza siku. Wewe kwako ulijisikiaje kuongeza siku hii ya leo?
Kwanza mimi na furaha sana. Nina furaha sana, nikirudi nyuma mimi nina furaha kuzidi kawaida.
Ndio.
Na ndio maana hata ikifika kwenye upande wa kumtumikia Mungu waga nipo makini sana, kwa sababu Mungu amenitendea mambo ya ajabu.
Ndio.
Huu upele mimi ulikuwa unanitesa, maana ulikuwa unafikia hatua unatoa usaha wenyewe. Sasa ukitoa usaha mimi nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Ndio.
Na nilikuwa naumia sana.
Na huo upele ulikusumbua kwa muda gani? Maana ulisema kwamba mpaka ukachukua hatua ya kupiga simu nyumbani wakusaidia labda upande wa pili, lakini ulienda pia kwa nani, kwa tibabu hospitalini, lakini bado ikashindikana. Ni muda gani umekusumbua huo upele?
Huu ugonjwa nimekaa nao wiki tatu.
Wiki tatu.
Wiki tatu.
Na bado ukahisi maumivu hayo ni makali sana.
Maumivu niliyokuwa nayasikia, nilimuonyesha jamaa yangu siku moja, nikamvulia kidogo nikamuonyesha, alisema ningekuwa mimi ningelala paka siku nakufa.
Ndio. Pole sana.
Nashukuru.
Lakini kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua,
Lakini kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua alipofika hapa akanitabiria, na paka sasa niko vizuri na najisikia vizuri na hamna kitu tena kinanisumbua, na zile dawa nilizokuwa natumia nimeacha.
uko vizuri kabisa. Ukaacha. Muujiza mzuri sana na ni mkubwa sana. Au una jambo gani la kuambia watu wanaokutazama au watu waliokuwa wanashuhudia huko unaumwa, unawaambiaje sasa hivi umepona na wengine bado wanaendelea kuumwa, lakini wako nyumbani kwao wamekaa, wengine wamelala vitandani, lakini ugonjwa wako wanavyosema, ina maana ungeendelea ungelala nawe pia kitandani.
Ndio. Mimi cha kuambia wanaonisikiliza, kwanza wamwamini mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu nilivyomuona mimi sio kama watumishi wa Mungu watu tuliowazoea mitaani.
Ndio.
Huyu anatumika kabisa na Mungu ndani yake.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Ndio.
Toka amefika hapa sisi hatumfahamu wala hatumjui, na mimi ndo mara yangu ya kwanza kumuona. Lakini mambo aliyokuwa anayaeleza ni yale ambayo tunaishi nayo. Naweza nikachukua mfano kwa dadangu mimi.
Ndio.
Dadangu mimi yuko hapa anaitwa Mariamu.
Ndio.
Dadangu amekuwa na mahusiano anakuwa anavurugika sana.
Ni yule aliyotabiriwa anapelekewa posa, mwanamume anakimbia na posa yake.
Ndio.
Ni dada yako.
Ni dadangu mimi.
Ndio.
Na sio huyo tu, wapo wengi kwenye ukoo wetu sisi, hususan tena kuna shangazi yangu mwingine.
Ndio.
Yeye anaweza akaolewa hapa, anaacha ameiba, anaondoka, anaenda kuolewa sehemu nyingine, anaiba tena anaondoka.
Hiyo ni nguvu ya giza inawasumbua kwenye huo ukoo.
Ndio, na dada yangu yupo. Dada yangu yeye ameolewa na mji wake.
Ndio.
Lakini sasa naye changamoto anayoipitia ni kwamba anaweza kakaa siku tatu yuko na mume wake vizuri, wanakaa vizuri, lakini utakuja usikia wamegombana. Na akikaa miezi mitatu kwenye ndoa yake ni swala la kumshukuru Mungu.
Hauna muujiza mkubwa sana, lakini wote wako nyumbani.
Wote, huyo naye kwambia ameolewa. Shangazi yangu mpaka leo sijui hata aliko, maana aliondokaga, aliendaga kwa mwanaume fulani hivi akamuibia. Alivyomwibia yule mwanaume, yule mwanaume alimtupia majini. Kwa mpaka leo hatufahamu aliko.
Na akakimbia.
Dadangu yeye mpaka sasa hivi ninavyokuambia yupo kwa mume wake, lakini ametoka tu juzi kati.
Sasa atapita kwenye ndoa nyingi sana.
Yeye haolewi sana, mume wake ni yule yule, lakini miezi mitatu wanagombana, anarudi nyumbani.
Aha, wanagombana, anarudi nyumbani, anarudi wanapatana.
Na akifika nyumbani tena anapata hamu tena kurudi tena kwa mume wake, narudi akikaa miezi mitatu tena ndio hivyo. Hiyo ndio changamoto tunayopitia.
Haise, sasa wewe mwanamume anavumilia sana. Kwa hiyo lakini unaamini kupitia mtumishi wake Mungu na Joshua watafunguliwa wote.
Ninachokiamini mimi kwa sasa hapa nilipo na ninavyoona mtumishi wa Mungu vitu anavyovifanya, mimi naamini kupitia mimi na dadangu ndiye naye hapa, familia yangu na ukoo wetu utakuwa sawa kabisa, wala sina wasiwasi.
Ndio. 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 Amina. Lakini pia nilikwambia watu waliokuwa wanashuhudia unaumwa, lakini leo hii uko hapa umepona, unawaambia nini?
Mimi cha kuambia hawa wanaonitazama kwa sasa ni kwamba kama wako maeneo ya karibu waje wapate muujiza wao, maana miujiza ipo mingi, miujiza ipo ya kutosha.
Ndio. Ndio. Kweli.
Hata kama una tatizo gani, kwa mtumishi wa Mungu.
Linapona. Linaisha kabisa.
Nimeshuhudia watu wamekuja wamebebwa, tena mimi mwenyewe ni shuhuda, nilikuwa nawabeba baada ya mimi kujisikia afadhali, nikawa nawabeba mwenyewe, nikawa nawasaidia watu hawatembei, nawabeba nawapeleka pale mbele, anatoka hapo anatembea mwenyewe kwa miguu yake, na tulimpeleka tumembeba.
Ukawasaidia?
Kwa hiyo mimi cha kuambia watazamaji, hata kama una tatizo kiasi gani, ndoa yako imeyumba, familia yako inakusumbua, watoto wanavuta mibangi, ukija kwa mtumishi wa Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio. Sawa kabisa. Sasa umesema kwamba baba yako ni mganga wa kienyeji, lakini pia ulipopata hiyo shida ukampigia simu akusaidie.
Ndio, ni mganga wa kienyeji.
Leo hii umeponywa na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Je, unamwambiaje yule baba yako ambaye ni mganga wa kienyeji sasa afanyaje? Au ache ule uganga au aje naye hapa? Unajua mganga hajigangi. Hiyo swali inasemwaga sana mtaani. Kwa hiyo kama mganga hajigangi, tunaamini naye ana shida ndogo ndogo zinazomsumbua. Unamwambiaje baba yako aache uganga aje labda, au iweje iweje? Inaweza pia hata ule uganga unaweza ukawa unatumika pia kunanilia maana ule uganga unakuwa na shida kidogo.
Ni sawa. Kwanza tukirudi kwa upande huo, mimi kwa upande huo naweza nikawa na mengi ya kueleza, lakini sidhani kama muda utatosha.
Ndio. Utatosha tu, tuko hivyo.
Muda utatosha, ndio.
Utatosha.
Mimi cha kumsaidia baba yangu aache hiyo kazi, maana hiyo kazi sio yake.
Ndio.
Hiyo kazi sio yake. Alitupiwa tu, nadhani hivyo vitu alitupiwa kwa sababu mimi toka nimezaliwa mpaka nimekuwa sijawahi kusikia kwenye familia ya baba zangu kuna waganga.
Ndio. Kama kuna waganga.
Alafu isitoshe yeye mwenyewe babangu ilifikia sehemu ye mwenyewe tumekataa kwenda kwake sisi watoto wake, akaanza kututupia tena sisi wenyewe majini ili atuue. Ninakumbuka siku moja tulitoka kwa baba, tulitoka kwa mama tukaenda kwa baba.
Ndio.
Sasa kule kwa baba tulipofika, mimi ndoto ya kwanza niliota kwamba ninazikwa. Ninazikwa tena nazikwa mzima, nafukiwa. Na babangu akiwa amekaa hapo pembeni anashuhudia. Lakini nikasema kwa nini haya maisha? Nikaamka asubuhi nikakusanya wadogo zangu wote tukaondoka.
Ukaondoka nao.
Sasa tumefika kwenye mto, mto umejaa, umefurika maji, afu mimi ndo mkubwa. Ilibidi nikawashika wadogo zangu mikono, kulikuwa kuna kinjia ametengeneza kigogo ameweka hivi kama daraja.
Inabidi ukawavusha.
Tukapita pale tukaenda. Tulipofika nyumbani, mdogo wangu ambaye nimetoka kumsema sasa hivi ndoa yake haijatulia, akaugua jipu.
Huku kwenye mgongo, akawa hawezi kusimama, akawa anabweka kama fisi. Kama fisi mnaifahamu. Yeye akawa anabweka kama fisi. Mimi babangu na mimi akanitupia majini. Akanitupia majini, majini makali mno.
Sawa, sasa hapo kwenye huyo alikuwa na jipu, wewe ukawa una majini, mliponaje kwenye hiyo hali au ndo ukaja?
Yani Kwenye hiyo hali tulikaa sana.
Mlikaa sana.
Tulikaa sana. Nikawa nasali, lakini hiyo hali ikawa inanisumbua sana.
Ndio.
Ikawa inanisumbua sana, mara unaugua magonjwa ya hapa na pale. Magonjwa yakawa mengi sana yananitesa. Baadaye sasa ikabidi nimehama kule nilikokuwa, nikaja hapa Kahama.
Ndio.
Baada ya kufika hapa Kahama, nikakutana na watumishi wa Mungu ambao wanakujaga huku Sinai.
Oh.
Nilivyofika huku Sinai, tukaanza kufanyiwa maombi. Wakati wote dadangu alikuwa ameshaolewa, yeye walimpeleka kwa waganga. Lakini mimi nikang'ata msimamo na mama yangu.
Ndio.
Tukaja huku Sinai. Baada ya kufika huku Sinai, tukawa tunafanyiwa maombi, tunafanyiwa maombi.
Maombi.
Nakumbuka kipindi kimoja nilivimba upande wa paja na huo ugonjwa sijui ulitoka wapi. Maana nilienda kwa baba afu nikatoka bila kuaga. Nilivyotoka bila kuaga kule kwa baba yangu, nikawa nimepata ugonjwa. Ule ugonjwa nilivimba na sijui ulitoka wapi. Baada hapo nikaenda nikafanyiwa upasuaji, wakatoa uchafu uliokuwa mle ndani. Maisha yakaendelea. Sasa Sinai hapa mimi nimekuja, tukawa tunafanyiwa huduma. Kwa hiyo naweza nikasema mimi kiujumla maisha yangu na hali yangu, yani kuanzia hali ya kipesa, nimepata unafuu nikiwa hapa hapa Sinai.
Sinai.
Nilikuwa na maisha magumu sana, wapendwa, nikueleza maisha niliyokuwa nayo. Tulikuwa tumepanga nyumba ambacho chumba ni 4,000, lakini mpaka ilifika mwaka mzima hatujalipa hata mwezi huu na ni 4,000.
Una
Lakini namshukuru Mungu kwa sasa. Kwa sasa namshukuru Mungu, nipo vizuri.
Uko vizuri. Na nadhani kwenye hicho chumba cha 4,000 ushatoka kabisa.
Sasa huko tena siko, maana nimeshajenga.
Aha, hongera sana.
Nimeshajenga.
Ushajenga nyumba.
Nimeshajenga.
Lakini hapo kuna kitu nimehisi kukielewa. Umesema kwamba baba yako alikuwa anatupia majini hata nyinyi.
Ndio.
Unaweza ukahisi kama hata huo ugonjwa kipindi umetoka kule umetoka bila kuoga ukaja una sehemu imevimba, lakini pia huo upele unaweza sio ukasema ugonjwa ni ulipopiga simu babako akasema kwamba uende kule. Hivi unaweza ukahisi kama ni chanzo pia.
Huu ugonjwa mimi nasema kabisa ukweli nilirogwa. Maana hata madaktari waliukoswa kwenye mwili, lakini wanaona ninaumwa, lakini kwenye damu ugonjwa hauko.
Ndio.
Sijui umenielewa. Sasa hapo sasa nikawa na uhakika kwamba huu ugonjwa nimeutoa nyumbani kwetu au nimechukua na mtu mwingine. Nina uhakika kwamba ugonjwa mimi nilibambikiziwa, sio wa kwangu.
Ni kweli, ni kweli, na ungekuwa ugonjwa wa kawaida ungeshapona hospitali.
Ningepona.
Ndio.
Lakini sasa hospitali ikashindikana mpaka kwa mtumishi wa Mungu.
Ndo akaweza kutulia.
Baada ya kunifanyia maombi, mambo yakakaa vizuri.
Na ni siku moja tu.
Tena sio siku moja, kama kitendo cha dakika moja tu.
Ni dakika akakutamkia neno, ukaenda nyumbani, ukakaa ukakaa, ukaamka kesho huko mzima kabisa.
Kabisa.
Sipati picha hiyo furaha uliokuwa nayo, ukaamka ukawa mzima. Ulijisikiaje hiyo siku?
Kwanza niliagiza mama nipikie chakula kitamu, maana hata kula nilikuwa siwezi, nilikuwa nakunywa tu uji.
Oh.
Maana nilikuwa nimekaa mpaka huku kwenye koo.
Kwa hiyo ina maana vilitoka mpaka ndani?
Yaani vilitoka vikaja vikakaba hapa kwenye koo.
Ndio.
Hata kunywa maji mpaka machozi yalikuwa yanatiririka.
Ilikuwa ni
Yaani kunywa tu maji machozi yanatiririka.
Aise.
Uji wenyewe nilikuwa siwezi. Lakini alivyonitabiria tu kesho yake.
Mambo yakawa sawa kabisa.
Yaani nakwambia kesho yake asubuhi niliagiza mama nipikie chakula ninachokipenda, napenda wali dagaa. Mama akanitengenezea nikala, mpaka yeye mwenyewe alishangaa kwamba hii hali ni vipi. Japo ilikuwa kinaenda kwa shida, lakini nilikula.
Ulikula. Lakini maumivu haikuwa sio kama ya mwanzo sasa.
Maumivu ya maana zamani nilikuwa nikila chakula kinaangaliza kutokea kwenye pua huku puani. Kwa hiyo kilikuwa hakiwezi kushuka, kilikuwa kinalazimisha kitokee puani.
Oh.
Kwa hiyo hata kula nilikosa, lakini siku hiyo nilikula na kikashuka.
Kilienda. Hakikutokea pwani.
Kilivyoshuka chakula nikanywa maji, nikaja huku kwenye mkutano.
Ndio.
Nilipofika kwenye mkutano, mtumishi wa Mungu akasema shika, bado napasikia panaumwa, shika hapo. Mimi moja kwa moja nikashika kwenye koo.
Ndio.
Kwa sababu mimi ndo nateseka. Akafanya maombi, akafanya maombi, akafanya maombi. Kitu cha ajabu kilichokuja kunitokea mimi ni kwamba toka nimeugua haja kubwa nilienda mara chache sana. Lakini siku hiyo mara ya pili nimekuja kuombewa hapa, nilitoka nikaenda haja kubwa. Nikajisaidia, nikatoka kwa mwili wangu umekuwa mwepesi sana. Nilivyorudi tena kesho yake nikarudi sasa nimekuwa mzima kabisa.
Aise?
Nikapona, nikapona mpaka sasa hivi hapa ninavyokuambia hivi sina maumivu yeyote, nipo vizuri.
Upo vizuri kabisa.
Nipo vizuri kabisa.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hata mtazamaji ule niangalia mimi. Mambo niliyoyapitia mimi, nimepitia mambo magumu sana. Tena kwamba nikisema nikuelezee kabisa kwa undani, kuna muda paka unaweza ukalia, mimi nacheka kwa sababu mimi nina furaha tayari moyoni.
Ni kweli.
Nimepitia mambo makubwa na magumu, lakini baada ya kuja mtumishi wa Mungu Nabii Joshua, maisha yangu yamebadilika.
Uponyaji
Kwanza nimekuwa na mawazo ya kununua hata gari.
Safi sana.
Kutokana na mtumishi wa Mungu na mafundisho anayotufundisha yanatujengea imani. Yaani hata kama huna imani, unajengewa imani na matatizo sisi tunaona yanaenda kuisha.
Ni kweli. Ndio.
Yanaisha kabisa. Maana kuna watu mimi walikuwa waniongeleshi, walikuwa wanisemeshi kabisa, mpaka hapa nilipo nimeshangaa. Jana nimepigiwa simu na mtu ambaye alikuwa anisemeshi kabisa, mamangu akambo mimi tulikuwa hatuongei. Lakini maajabu jana amenipigia simu ananiuliza unaendeleaje na akanitumia na hela. Kwa hilo jambo mimi namshukuru Mungu sana.
Safi.
Tena nilikuwa naomba Mungu kama ingewezekana nabii wa Mungu akabaki hapa hata wiki nyingine hii ikaisha, ili wenye matatizo hapa Kahama tufunguliwe
Wafunguliwe wote kabisa.
wote kabisa.
Lakini nakumbuka siku fulani pia alisema ni siku ya kufukuza wachawi, kufukuza mwizi au ilikuwa alizungumzia kufukuza wachawi. Watu walinanilia sana humo, yani walihangaika sana, wengine mpaka wakawa wanakimbia watoke nje. Kwa kweli ile siku ilikuwaje?
Hiyo siku kwanza mimi nilifurahi kwa sababu hamna mchawi anayependa maendeleo ya mtu.
Ndio. Ni kweli.
Wachawi wote sisi wanatuwazia mabaya na ndio wanateseka kuturoga sisi usiku kucha.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nilivyotoka hiyo tamko la kwamba kufukuza wachawi, kwanza nilishangilia.
Nilikuona mnafukuza huku mtu mwishoni alikuwa anakimbia akasema na kumbuka nabii alisema wachawi watakimbia, na ni kweli tukaona watu wanakimbia wengine huku huku mpaka unashindwa sasa mtu ushike yupi, maana wachawi ni wengi, wanakimbia wanatafuta sehemu ya kwenda kujificha, lakini wapi, wakakamatwa pale.
Tulimkimbiza. Tuliwakimbiza wengine walikuwa wanataka kupitia mlango wengine mlango ule kule. Lakini kwa neema ya Mungu tuliwashika wote na tukawarudisha. Na ukimfuata sasa hivi muulize yule aliyekuwa mchawi, unajua kwenye uchawi kuna mateso.
Ndio.
Mimi niliwahi kukaa na shangazi yangu moja hivi, alikuwa mchawi. Nilikaa naye nikaanza kumuuliza, yeye watoto wake alikuwa kafara ya watoto wake, alikuwa na watoto 6 mpaka wabakia wawili.
Ndio.
Kwa hiyo mimi baada ya kumuuliza nikajua kwamba wachawi wanapitia changamoto ngumu.
Ndio.
Wanapitia changamoto ngumu kwa sababu kila anachokifanya hata yeye moyoni hakitaki, ila ni roho tu imemfunga. Kwa hata hao waliokuja hapa kwenye mkutano, ukienda leo ukamuuliza yale Mungu amemtendea, anaweza akakueleza na ana furaha sana.
Oh. Kwa ni kama anakuwa mzigo ameutua. Na ndio maana wanasema uchawi ni roho, inakuwa imekuvaa kwa wakati huo, wewe mwenyewe unakuwa hujui, lakini tu unakuta ni kitu kinakuvamia, ni kama pepo. Vile mtu anaamka anakuta na mapepo anaanza kukimbia, lakini baadaye akiamka anakuambia nilikuwa sijui, au anakuambia ni kuna sehemu nilienda sehemu ya mbali kabisa. Unaambia lakini unajua ulivyokuwa unapiga kelele. Anaweza akakwambia mimi nilikuwa sijui, lakini kuna sehemu nilichukuliwa, nilipelekwa hivi, nilipelekwa hivi. Lakini pia kuna wale watu ambao unakuta wanaota, wanaenda shambani kulima, anaamka asubuhi kweli miguu yake na matope, alichukuliwa na mchawi. Unaweza kukuta ndugu zake ni wachawi, wanakuwa wanampeleka. Ukimwambia usiku ulikuwa unalima, anakwambia niliota tu kama ndoto, lakini akajikuta. Ndio maana inakuwa ni kama roho inakuvaa, alafu inakutumikisha kazi kwa wewe pasipo kujua au pasipo kutaka. Sawa. Sasa wewe umepokea uponyaji kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua na kupitia kongamano hili linaloendelea. Leo ni siku ya mwisho, watu wako wanakutazama hapa, wana shida mbalimbali na wako bado majumbani kwao. Unawaambiaje?
Wale ambao wanaweza kuja naomba waje, ila wale ambao hawawezi kuja ninaomba huko huko aliko, hata kama anatusikiliza kwenye radio, kwenye TV, aweke imani.
Ndio. Ndio. Aweke imani.
Muda wa maombi ashike pale anapoumwa, naamini kabisa atakuwa sawa na atatoa ushuhuda yeye mwenyewe.
Ndio.
Hicho ndio ninachokiamini mimi.
Ndio. Lakini pia mtumishi wa Mungu aliongeza leo siku moja. Wewe kwa kweli umejisikiaje baada ya kuongeza hii siku?
Mimi kwanza nimejisikia vizuri sana.
Ndio.
Tena nimejisikia vizuri ambavyo siwezi nikaelezea. Kwa sababu gani? Yeye kubaki, yani kubaki yeye huku ndio mwisho wa matatizo yetu.
Ni kweli.
Kwa hata kama akisema ongeze wiki, yani mimi kwangu bado ni sherehe.
Bado ni furaha.
Bado ni furaha na sitafanya kazi paka ameondoka.
Amina sana. Naona kila siku asubuhi unadamka, unafanya usafi hapo, unapanga viti. Hiyo yote ni furaha baada ya kupona.
Ni vile tu mimi sina kitu cha kumpa Mungu.
Ndio.
Ndio maana naamua nifanye hivi.
Hii sadaka nakuja kufanya kila siku huko asubuhi.
Ndio.
Mimi naamini Mungu ataendelea kunitendea mengine kwa sababu muujiza niliopokea hapa bado kuna miujiza mingine ambayo inatakiwa niipate.
Inaendelea. Ndio.
Kama anayenitazama hapo unakuta na shida. Kwa hiyo shida yake hiyo ikishaondoka kuna shida nyingine ambayo itakuja na inatakiwa itatuliwe. Kwa hata mimi nina shida zingine ambazo Mungu inatakiwa zitatue.
Ni kweli.
Kwa mfano sijaoa. Kwa hiyo natakiwa nipate mke mwema.
Ndio.
Kwa lazima nifanye kila ninachokiweza huku nikimwomba Mungu wapi moyoni anisaidie.
Ni kweli kabisa. Umeongea jambo zuri. Kuna wale unakuta mnatafutana tu mtaani. Ona kijana mwenzako hapa anasema kwamba anamtumikia Mungu vile ipasavyo ili apate mke mwema kutoka kwa Bwana. Ni mke gani huyo ambaye atakayeweza kufanyaje labda mke ambaye atakayeweza kukuvumilia kwenye shida na raha? Unajua kuna wanawake wale wa sasa hivi mtu anakupenda tu kwenye raha, ikishafika kwenye shida anakimbia zake, anasema mimi nilikupenda kwenye raha tu, hizo shida baki nazo mwenyewe. Wewe unaenda kwenye madangulo, umekutana watu kwenye vile vigodoro, nadhani mnavifahamu kigodoro, ukamkuta mdada mzuri, kijana mzuri, mkatamaniana, mkaishi nyumbani, mwisho wa siku mnakimbiana wote, hamwezi kuishi ndani ya ndoa kwa sababu hakuwa fungu lako. Njoo tafute mke wa Bwana. Siku ingine hapa hapa Mlima Sinai, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua bado anagawa miupako, tunaita miupako, lakini bado anagawa mikarama mingi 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 mingi. Watu wanaendelea kuenjoy.